E bana, mambo ni vipi? Hope uko good. Sasa natumai unakumbuka kwamba kipindi cha nyuma kidogo ama siku chache zilizopita kuna story ambayo ilikuwa ikitrend ikimzungumzia Zarina kuwa ama kuhusishwa ama kusemekana kwamba kutoka kimapenzi ama kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanakaka fulani hivi ambaye alikuwa anaonekana na umri mdogo sana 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 kuliko mwenyewe Zari, yani alikuwa ni kama kibenten chake. Unajua sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi Zari ya mambo anaendelea kuiendekeza, kwa sababu ni kawaida vile vile ya Zari kuwa na mahusiano na wanaume ambao yeye amewazidi umri, ni wanaume ambao yani wako chini yake kiumri miaka hata sio mitano wala mingapi, hata 10, na yeye hajali wala nini, kwa sababu sio mara ya kwanza na tumeona hilo kwa Zari kwa watu wengi sana ambao alikuwa ana date nao. Sasa ni story ambayo kidogo ilizungumzwa sana na watu wakawa wanaizungumzia na wanaiangalia kwa upana zaidi, kwa sababu kulikuwa na picha na some video ambazo zilikuwa zikitrend zikimuonyesha Zari pamoja na huyo mwanakaka wa huko Uganda Grenade. Na hii ilikuwa ni kipindi kile ambacho Zari alikuwa huko Uganda na akawa anaposti picha sana za baba yake, akamweka wazi baba yake, lakini ilikuwa kuonyesha yuko kwenye mazingira ya Uganda. Baada ya siku mbili tatu ndio tukaanza kuona haya mapicha picha mengine yakiendelea kwamba design fulani hivi yuko na ukaribu zaidi na huyo Grenade, mkaka anayefahamika kwa jina la Grenade, naye ni mwanamuziki wa huko Uganda. Ni mwanamuziki ambaye hana muda mrefu sana kwenye game la muziki, lakini ni mtu ambaye anafanya vizuri sana na watu wengi sana wanamtazama na amekuja kwa kasi ya ajabu. Sasa huyo mwanakaka inasemekana ni mdogo, ni mdogo sana. Ni kitu ambacho watu wengi sana, mashabiki zake na hata wakubwa ama wadau wake wa muziki ama watu ambao wanamtakia mema, wanamshauri mara nyingi sana kwamba aachane na hizo habari za kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na watu ambao yeye mwenyewe yani wamemzidi umri, ni kwamba ni wakubwa kwake, yani mijimama na mijimama zaidi, unajua. Na hiyo imekuwa ni tabia yake vile vile huyu Grenade kuingia kwenye mahusiano ama kutoka na wamama ambao wamemzidi umri, kwa sababu sio mtu wa kwanza, na mara nyingi wamekuwa wakimuonya sana na wakimkanya watu ambao wanaopenda mziki wake, lakini muonekana kwake ni jambo ambalo sio tatizo. Sasa amefanyiwa mahojiano na media fulani ya huko huko Uganda na amezungumza kwa upande wake vile ambavyo majibu ambayo ameona yeye kama yatafaa, lakini kidesign fulani hivi kama alivyojibu ni kama amepanic hivi, na ukisikiliza vizuri majibu yake unaweza kugundua kabisa kwamba huenda kuna kitu nyuma ya pazia, yeye anafanya tu kama kutuficha. Anyway, nitajaribu kukwambia ama kukudokezea baadhi ya majibu ambayo amejibu Grenade kwenye hiyo interview ambayo amefanyiwa kwenye media fulani ya huko Uganda, akiulizwa kuhusiana na ukaribu huu ni wa namna gani kati yake yeye na huyu mwanamama Zarina, ama wako kwenye mahusiano ya kimapenzi au ni vipi. Sasa Grenade aliulizwa swali moja na akajibu na kusema kwamba mimi na Zari ni marafiki tu, ingawa wanasema napenda wanawake wakubwa. Mimi si kumbusu, nilimpa shavu tu kwa sababu mimi ni mwanaume, haimaanishi siwezi kuwa na marafiki wa kike. Kwani wewe huna marafiki wa kike mwenyewe? Aha, sasa hili ni jibu ambalo alimpa huyu mtangazaji baada ya kumuuliza kwamba je, imekuwaje, kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Zarina, na ilikuwaje pale zile picha zilivyokuwa zinaonekana kwamba design fulani hivi, kwa sababu ilikuwa kama zile miongoni mwa video ama picha ambazo zilitumwa, mojawapo ilikuwa inaonekana kama wako hivyo wamepeana mashavu kama design fulani hivi, kama huyu Grenade anataka kumbusu Zari na ukaribu ambao ulizua sintofahamu. Kwa hiyo kwa upande wake Grenade akasema mimi na Zari ni marafiki tu, ingawa anasema napenda wanawake wakubwa, mimi sikumbusu, nilimpa shavu tu kwa sababu mimi ni mwanaume, haimaanishi siwezi kuwa na marafiki wa kike, kwani wewe huna marafiki wa kike mwenyewe? Ile ni swali ambalo alimuuliza mtangazaji kwamba unanidisi mimi kwamba siwezi kuwa na marafiki wa kike, kwamba wewe na wewe vile vile hauna marafiki wa kike. Sasa na hata vile vile nimejaribu kufuatilia, kuna jamaa fulani anaitwa Bebe Cool alishawahi vile vile kumuonya mara kwa mara huyu Grenade kuwa na mahusiano na wanawake wakubwa au wazee, kwa sababu itamharibia vile vile hata soko lake la mziki ama maisha yake ya mziki. Utapokuja kuwa na mahusiano na watu wa aina hiyo, ina maana automatically kuna vitu ambavyo vitaluze. Alafu ni mtu ambaye anathaminiwa sana, ni mtu ambaye anaeleweka vizuri sana katika jamii ya kule Uganda, especially kwenye mziki wake. Kwa anaona kabisa kwamba sehemu ambayo anaingia alafu sisi ni wakubwa zake, basi tumuone kwamba anaweza akapotea kwa sababu ana experience na haya mambo. Kwa hiyo Grenade amekuwa akionywa mara nyingi sana. Sasa I mean, baada ya mtangazaji kumuhusisha hayo maneno ambayo nanilia huyu Bebe Cool alikuwa akimwambia muda mrefu na kumwambia kwamba je, wewe ameyachukuliaje maneno ya Bebe Cool. Sasa Grenade akamuuliza, akaendelea kumjibu na kusema chochote unachokisema ni kama unajichekesha. Yani huyu hapa Grenade anamwambia huyu mwanahabari kwamba chochote unachokisema ni kama unajichekesha mwenyewe tu. Nilikwambia Zari ni rafiki yangu tu, acha nifurahie maisha yangu, ni yangu binafsi. Unaweza ukakosoa muziki wangu, lakini usiniambie jinsi ya kuishi maisha yangu binafsi. Kati ya Waganda wote milioni 40 hautopata idadi kubwa ambayo wenzi wao ni wa umri, wenzi wao ni wa umri wao. Wakati mwingine, mwenyewe wanaume na wazee kuliko wanawake, na wengine ni njia nyingine za pande zote, na upendo unatoka moyoni. Ikiwa moyo wangu unataka kitu ambacho niko huru kukifanya, mimi sio mfungwa, sitakiwi kuvuruga amani yangu. Sikatai, nilishawahi kuwa na mahusiano na mjane wa AK mwenye age ya 47, lakini haya yote yaliisha, ila naishi maisha yangu, ninaishi ndoto zangu. Wacha tuwe wa kweli. Nani hataki kuwa na rafiki wa, nani hataki kuwa rafiki wa Zari? Yeye ni rafiki yangu na watu wengine sio mbaya, sio kama watu wote ambao ninaungana nao ni watu wa umri wangu. Kwa mfano, ninaungana na wewe lakini wewe ni mzee zaidi kuliko mimi. Binadamu wote tulizaliwa na mwanamke, binadamu wote tulizaliwa na wanawake. Kwa hiyo hivyo wanawake wote wanastahili heshima, iwe ya mchanga au mzee. Sijachumbiana na mtu yeyote, kiufupi siko kwenye mahusiano, niko single na ninafanya mziki wangu tu, sina marafiki wengi. Na ukimpenda mtu mzee kuliko wewe ni sababu ni nzuri zaidi, sababu unajifunza kutoka kwao. Na ikiwa moyo wako unataka kitu, fanya tu, ni ulimwengu wa bure. Je, unajua mamilioni ya watu ambao wanataka kuwa na marafiki wa Zari, yani kuwa marafiki wa Zari? Yeye ni shabiki na rafiki yangu. Sijui umemwelewa alichokimaanisha kwamba design fulani hivi anamwambia mtangazaji, kwani wewe hauna marafiki wa kike au haupendi kuwa na marafiki wa kike? Lakini vile vile wapo wengi sana ambao design fulani hivi kwamba yani ni kawaida sana kwa watu kuwa na marafiki wa kike. Lakini vile vile kutokana na Bebe Cool kwamba alishawahi kumwonya na mtangazaji akamuuliza kwamba kuhusiana na hilo, hasa hapa akamwambia tu kama design fulani hivi kama unajichekesha wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu haya ni maisha yangu binafsi. Ukitaka kukosoa wewe ukosoe tu muziki wangu, lakini sio the way ninavyoishi. Na kati ya Waganda wote milioni 140 hautopata idadi kubwa ambayo wenzi wao ni wa umri wao. Yani wengi wao huwa wanapenda sana kudate na watu ambao wamewazidi umri kwa namna moja ama nyingine, unajua. Lakini kitu kingine amesema kwamba na upendo huo unatoka moyoni. Ikiwa moyo wake mwenyewe unataka kitu, basi vile vile yuko huru kufanya kitu chochote kile ambacho moyo wake unataka. Yeye sio mfungwa na hatakiwi kuvuruga amani yake, ni hataki kabisa kuvuruga imani. Na amesema kwamba amekiri kabisa kwamba hakatai kwamba alishawahi kudate ama kutoka na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwenye umri wa miaka 47, na inasemekana huyu alikuwa na undugu na yule Chameleone, Jose Chameleone, lakini baada ya kufariki mume wake huyo mwanadada akaamua kuwa kwenye mahusiano na huyu. Alikuwa ni mjane wa miaka 47, alafu huyu kijana ni mwenye umri mdogo, yani nahisi hata mimi mwenyewe hapa ninayetangaza ni kwamba nimemzidi umri. Sasa sitaki kujua mimi nina umri gani, ila nahisi kabisa ni kwamba nimemzidi umri. Lakini vile vile ni kitu ambacho yeye amekisema kwamba the way anavyozungumza ni kama, yani ni kama tumwache yeye aendelee na maisha yake, especially anamwambia sasa huyu mtangazaji kwamba yeye kama akitaka kukosoa akosoe muziki wake, lakini sio the way anavyoishi maisha yake. Hayo anaishi ndoto zake na wacha tu awe wa kweli. Ni nani ambaye hataki? Ameuliza kwa mtangazaji kwamba je, ni nani ambaye hataki kuwa na rafiki wa Zari? Kwa hiyo hata wewe ni yeye vile vile ni kitu ambacho anakipenda na anakishabikia, na ni kitu ambacho kwake yeye haoni kama kuna kitu chochote, ni kwamba ni maisha yake. Unajua kwamba yeye ni Zari ni rafiki tu, na yeye ni kwamba ana marafiki wengi. Na kuwa na marafiki wengi kwake sio mbaya, kwa sababu wapo wengi sana ambao anaungana nao na ni watu na sio watu wa umri wake tu. Unajua, kwa ndo hivyo bana. Lakini vile vile alichosema ni kwamba kuwa na rafiki mzee ni bora zaidi, kwa sababu vile vile inakuwa kama design fulani hivi unakuwa unayajua mengi, unajua kwamba, na amesema kwamba yeye na Zari ni marafiki tu, Kwamba kiufupi hayuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu yoyote, kwamba yuko single na anafanya mziki wake na ana marafiki wengi, na akimpenda mtu mzee kwake ni zaidi, ni nzuri zaidi kwake, kwa sababu unajifunza vitu vingi sana kutoka kwao. Lakini zaidi ametetea moyo wake kwamba ukiwa moyo wako unataka kufanya kitu basi fanya tu, kwa sababu ulimwengu wa bure na ulimwengu ambao ni wa huru kabisa, kwamba uko huru kabisa kufanya mambo yako. Lakini zaidi akamaliza kwa kusema kwamba yani hana issue yoyote na Zari, ni kwamba ni marafiki tu, ni urafiki tu, ni yeye na Zari ni marafiki, na vile vile Zari ni shabiki mzuri sana wa mziki wake, vile vile ni rafiki yake ya kawaida. Sasa haya majibu ambayo ameyajibu ni majibu ambayo sintomfahamu, na ukiangalia kwa upande mwingine unaweza kuona kwamba huenda kuna kitu kweli kinaendelea, kwa sababu anajaribu kutetea lakini anarudi kule kule kwamba kuwa na marafiki yeye na marafiki wengi na miongoni mwa marafiki ambao anaungana nao si wa umri wake tu, wengi wao wamemzidi umri. Lakini vile vile kuwa na marafiki ambao sio wa umri wako, wamekuzidi umri, ni nzuri zaidi kwa sababu unajifunza vitu vingi kwao. Kwa hiyo anaamini huenda kuwa na Zari kwake itamuongezea vitu vingi na sio kuluzi kama watu wengine wanavyomshauri kwamba mziki wako uta drop ama vitu vingi kwako vitakuwa viendi sawa ikiwa unaendeleza hayo mambo. Na yeye mwenyewe amekiri kwamba alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyo mjane wa miaka 47. Unajua sasa kwake ni kitu cha kawaida na huenda yeye ndo lifestyle yake na ni vitu ambavyo anavipenda zaidi. Kwa hiyo mtu akishapenda hivi, na maana hata ufanye lolote hauwezi kumbadilisha kwa sababu ni moyo wake ndio umependa kufanya hivyo. Kwa hayo ni majibu ya Grenade kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinasemekana kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, na watu wengi sana wanamsema hivyo na wanamhukumu kwa hivyo, ila yeye ameamua kujibu kwa upande wake kwamba hana mahusiano na Zari, Zari ni shabiki yake na rafiki yake, na kwa sasa yeye anasema kwamba yuko single. Lakini majibu yake mwenyewe ukiyasikiliza kwa upande mwingine anakuwa kama inamfunga fulani hivi. Sijui wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii habari, nakupa basi uhuru wa kudrop comment yako. Usahau kushare, kulike na kusubscribe. Kwa habari nyingine zaidi endelea kuwa karibu nasi. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.